Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tunafahamu hivi sasa klabu ya Simba iko pale Dubai ambapo wapo kwenye kambi maalumu ya mazoezi ambayo wamepewa na kupelekwa na Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, kwa ajili ya kuweza kupata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi chini ya kocha mpya. Na tarehe 10 ya mwezi huu Mo Dewji aliweza kutembelea kambi rasmi ambayo iko pale Dubai kuweza kuzungumza na wachezaji, lakini pia na benchi la ufundi kuhusu mambo mbalimbali kuhusu klabu pamoja na mipango yake ya kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha ya ugeni huo ambao aliweza kutembelea Mo Dewji, lakini hii leo pia klabu ya Simba imeweza kutembelewa na ugeni mzito kabisa ambao ni mchezaji pamoja na kocha wa zamani Talib Hilal pamoja na lakini pia na kocha wa zamani wa makipa ambaye anafahamika kama Yusuf Abeid, ambao wote wanaishi pale nchini Oman na wameenda Dubai kwenye mazoezi ya timu hiyo ambayo inajiandaa na michezo ya kimataifa ya kirafiki ambayo itapigwa hapo kesho mjini Abu Dhabi. Labda kabla tujaendelea, usikilize kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na kocha huyo wa zamani pamoja na kocha wa makipa.
Maisha yake yote amekuwa ni Simba Sports. Ametoka Oman kuja kutusalimia, kwa tukaona ni vema tuwatambulishe ili historia ya Talib Hilal na Simba iendelee kudumu na kuishi miaka na miaka. Vile vile ni kocha wa beach soka, soka la ufukweni. Kwa hiyo ni mtaalamu katika maeneo mengi, mpira huu ambao sisi tunacheza, lakini vile vile na soka la ufukweni. Huyu hapa ni Yusuf Abeid Mwazanga. Mgunda anamjua zaidi. Yeye vile vile amewahi kuwa kocha wa Simba, yeye ni mlinda mlango. Amefundisha Simba na alikuwepo wakati Simba inafuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Na vile vile kwa sasa ni kocha timu ya taifa ya Oman na amekuja hapa Oman kuja kutusalimia. Amekuja Dubai. Beka na Bakari. Tukaona ni vyema vile vile tupate muda wa kuwa na sisi kumtambua. Kwa hiyo kwa mapenzi yao wameamua kuacha shughuli zao kuja kutusalimia, na sisi tukaona na sisi tuweze kumfahamu na kumtambua kwamba ni moja kati ya watu muhimu ndani ya Simba Sports Club. Talib na Yusuf, karibuni. Hii ndo Simba yetu, ndo Simba yenu, mnaifahamu, mnaiona kupitia mechi mbalimbali, na tuko hapa kwa ajili ya kambi, na tunashukuru vile vile kwa ujio wenu wa kuja kutusalimia. Talib, kama una chochote cha kuambia wachezaji kwa ufupi, basi karibu.
Kabla ya kusema, labda nikukumbushe, ndio kocha aliyotupeleka kwenye group stage kwa mara ya kwanza, ambayo tulimtoa Zamalek, kocha alikuwa yeye Talib Hilal, ndio aliyotupeleka. Kwa hiyo historia ya Simba ambayo tunaizungumza sasa hivi ya kuwa kwenye group stages na quarter final aliyoianzisha ni yeye, ndio aliyotupeleka sisi kwenye group stage kwa mara ya kwanza kumtoa Zamalek katika uwanja wa Cairo Stadium.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Najua mmechoka, mmetoka mazoezi, samahani, nataka kwenda kupumzika. Kama alivyosema, kisha sema yote kuhusu mimi, historia yangu, isipokuwa naomba kitu kimoja. Sisi miaka 4 tuko mabingwa, au sio? Kwa hiyo mwaka jana tulipoteza ubingwa, inategemea bahati mbaya hatukufanikiwa, lakini mwaka huu chance tunayo. Tuwaendi mawazo kwamba alio juu yetu ana different ya point ngapi? 6, kwamba yeye atachukua ubingwa.
Shita.
Ligi bado ndefu, nafikiri mechi 11 bado. Sawa. Kwa hiyo uwezo wa kuchukua ubingwa mkubwa, ligi bado open. Okay, uwezo wa kuchukua sisi ubingwa tena tunao. Kwa hiyo ninachowaomba tu mjitahidi turudishe ubingwa wetu tuliopoteza mwaka jana, na pia upande wa pili Champions League safari hii tufike at least hatua moja zaidi ya ile tuliofika mwaka jana au mwaka juzi. Kwa hiyo nawatakia kempu njema hapa Dubai, na mkirudi nyumbani nawatakia kila la heri. Tuko pamoja. Tunamshukuru Azam kwamba amefanya ligi ya Tanzania kama vile tunaona ligi ya Omani au ligi ya Spain au ligi ya UK. Okay?
Kwa hiyo tunawafuatilia, tuko pamoja, timu yetu sote, ndio maana tumekuja kujumuika na nyie japo siku moja mbili tu tusalimiane. Kila la kheri, Mwenyezi Mungu ajalie. Tunawaombea kila la kheri. Wachezaji waliopata injuries Mwenyezi Mungu atawasaidia, watarecover haraka warudi kuungana na grupu yetu ili tutetee ubingwa wetu. Okay? Always kwenye Simba tuna slogan au nini ile, Simba nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja ndo mafanikio ya klabu yetu ya Simba. Nawatakia kila la heri, tuko pamoja.
Baada ya kusikia kile ambacho wameweza kukisema, ikumbukwe tu baada ya kufanya mazoezi na kikosi kwa siku mbili katika kambi ambayo imeweza kuwekwa pale nchini Dubai, kocha mkuu Oliveira Roberto almaarufu kama Robertinho amejiridhisha kuwa anahitaji mshambuliaji mwingine. Robertinho amesema kwamba kikosi chake kina washambuliaji wazuri, huku akimwagia sifa nahodha John Bocco, lakini pia ameweka wazi kuwa ili atimize malengo yake anahitaji mshambuliaji mwingine wa kuweza kusaidiana na hawa ambao wapo. Ni mnukuu kile ambacho amekisema: aina ya mshambuliaji ninayemtaka ni mwenye nguvu, kasi na maarifa ya kufunga. Ikumbukwe tu kwamba kambi ya Simba ambayo iko pale Dubai wameweza kuifanya na wanafanya mazoezi mara moja pamoja na mengine ambayo huwa wanafanya mara mbili, yani asubuhi na jioni. Na kocha Robertinho anasema kwamba ameamua kuongeza muda wa mazoezi ili kuweza kupandisha nguvu ya timu pamoja na utimamu wa mwili. Na kwa sasa klabu ipo kwenye mawindo ya kuweza kutafuta mshambuliaji ili kuongeza ubora kwenye eneo hilo, ambapo kabla dirisha dogo halijafungwa mshambuliaji mpya kwa klabu ya Simba atakuwa tayari amekwisha tangazwa. Na moja kati ya mambo ambayo yalikuwepo, licha ya rais wa heshima wa klabu ya Simba kuweza kuzungumza mambo mengi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini pia ameweza kumwahidi kocha mkuu Roberto Oliveira kwamba atakuwa akimpa ushirikiano mkubwa. Na hayo ni kuambie tu kwamba ameweza kuyasema baada ya kuweza kuitembelea kambi pale Dubai, na amemwahidi kocha Robertinho kuwa katika dirisha hili la usajili atamuongezea wachezaji wengine wazuri ili waweze kuweza kutimiza malengo yake, lakini pia na malengo ya klabu kwa ujumla. Nimnukuu kile ambacho amekisema Mo: binafsi na kukaribisha sana Simba, tunaamini uzoefu wako na dhamira yako kwa timu. Sisi tutakupa ushirikiano mkubwa na tutakuongezea wachezaji wapya katika dirisha hili la usajili ili uifanyie kazi yako kwa usahihi. Lakini pia katika mazungumzo yake na benchi la ufundi, Mo ameweza kumpongeza na kumshukuru kocha Juma Mgunda kwa kukubali kuichukua timu katika nyakati ngumu na ameweza kuifanya kuweza kuwa klabu imara zaidi. Na katika hatua nyingine, Mo pia aliweza kuwashukuru wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambao wameweza kumaliza muda wao na kuwatakia heri wanachama kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Januari 29. Na mwisho kabisa, Mo baada ya kutembelea aliweza kuzungumza na wachezaji na kusema kwamba wachezaji waache kusikiliza maneno ya watu kuhusu yeye, na kwani bado yupo sana na anawapenda na anaipenda mno klabu ya Simba. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.